Umeamka saa 11 kama unaingia zamu. Umefikia kukaa hapo kitako na chora chora chini kama mtoto wa kindergarten. Uwanja mchafu, jikoni hamna chai, mikuni imeletwa jana na tola. Sasa uliamkia nini mapema?
Eh? Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Sakina, wewe uliko mwanamke mrembo sana, ulika mwanamke mpole, ulika mwanamke nyenyekevu, lakini nimekuja kugundua hayo yote hayo ulika unafanya kama mwamvuli vile ya kuzuia mtu asiweze kujua mabaya yako, yaani ufanani kabisa kwa mambo ulika unayafanya. Sakina, umefikia hatua ya kuwa mchawi, ulivyokifika hatua ya kuniloga, ulichukua maji ukiniwekea ilizi, nikaja nikakusamehe. Hapo hapo kaona itoshi, ukaenda kuchukua nazi ukaja kunivunjia katika nyumba yangu. Yaani mimi nilikuwa natafuta mwanamke ambaye maisha yangu mimi hawezi kufanikiwa bila huyo mwanamke, lakini wewe Sakina ndio umekuja kuwa kikwazo katika maisha yangu. Ulivyokaa kuja kuwa kikwazo katika familia yangu, siku zote nyumba ilikawa haina amani. Watu tunamka asubuhi tunaishi na kulia tu. Ilifikifika amani, ilifika pahala kila siku tulikuwa kuishi kugombana, mimi na dada yangu. Nikimwona dada yangu yeye ndo kawa mchokozi, alikawa ngambanishi. Kumbe hayo yote wewe ndo ulikawa unayafanya. Sakina, Chochote kilichokawa na mwanzo
Hakikosi mwisho, na mwisho wake ndio umefika. Upo.
hakikosi kuwa na mwisho. Naomba ushike hii.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu, sistahili hichi unachonifanyia. Mimi yote hayo siyajui, sijawahi kufanya mume wangu. Siwezi mikuvunja nazi, siwezi kuwekea ilizi kwenye maji. Nisamehe mume wangu. Wifi, wifi, naombeni mnisamehe.
Wa nini?
Sakina, naomba ushike hiyo.
Chukua bwana, tupotezee muda sisi hapa. We vipi we?
Nilikupenda sana, lakini kulingana na mambo ulikuja kutufanyia katika familia yetu, sina namna kuchukua uamuzi mgumu, na uamuzi niliamua kuuchukua ni huwa kukupa wewe talaka, uende ukawa na maisha yako. Ni bora nikaishi pasipo kujua nina mke kuliko kuwa na mke kumbe likawa mchawi. Mimi natoka mtifu kurudi, naomba nisikukute, uchukue kila kitu kilichokawa chako uondoke.
We, acha ugoko kakaangu. Acha ugoko kakaangu huko. Toka. Wewe ndio ukausha huu. Chizi nini? Haya, nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Nilikwambia hii nyumba utaiona chungu. Umeshaiona eh? Haya sasa mama, kusanya kila kilicho chako. Inuka bana. Chukua na yote lako, tuseme hatuja kugea. Tumakuchoka. Sawa, hata kimoja useme umesahau si shati, si nini, si nyimbo ya Zuchu. Chukua kitu chako ondoka.
Dada yangu, na mimi ule ushauri wako ule nimeamua kuufanyia kazi.
Naona
Mwanamke ulikiniambia nimuoe kwa mara ya kwanza, vile nilivyo kumuona mtoto alivyokuwa mweupe utifikiri nzungu, ndio huyu hapo.
huyu ndo mwanamke ndugu yangu. Mi hapa ndo nilipokuwa napataka. Yaani hapa hujachelewa ndugu yangu, umewahi mapema kweupe mchana. Huyu ndo mwanamke, angalia mwanamke anavyong'aa. Angalia mtoto huyo, kudadadeki. Sio mwanamke yule mweusi kaka kapigwa na bomu. Huyu ndo mwanamke ukimweka pale sebleni, sola ikikatika, vyumba vyote mwa. Hatuna shida ya taa sisi. Yule mwanamke ukimweka sebleni, maisha kiza, nyumba kiza, vyumba kiza, kila kitu kiza, hakueleweki, maisha magumu. Mwanamke gani yule? Mwanamke anashindwa hata kukuenda ndugu yangu. Umuhimu wa mwanaume haujui. Yupo yupo tu anazunguka zunguka tu hapa kama pia. Wa nini? Chombo iko. Iko ndo chombo ndugu yangu.
Yaani hata mimi nilichelewa wapi sijui, yani nimeenda kumchukua mwanamke yule alivyokuwa mweusi vile kama kapigwa bomu. Umeona? Alikuja kutufanyia mambo meusi tu kila kukicha, ni nyumba hii inakuwa nyumba ya vituko kama tunaishi na kibwengo ndani. Umeona? Mimi nashukuru mtoto alivyokuwa mweupe vile. Unaona kama nzungu. Hata mambo ndani hapa itakuwa ya amani.
Yaani yule mwanamke wa aina gani sijui ulimtolea wapi ndugu yangu, si chimbo gani, si mgodi upi?
Sasa kuna kuelekea yule ilikuwa nyumba hii tunaikuta barabarani. Maana mtoto mshirikina hatari. Mtoto mdogo anajifunza uchawi, roho yake nyeusi, sura yake nyeusi, mwili mweusi. Mwisho wa siku tulikuwa tunafarakana ndugu yangu. Wewe unaenda kuishi huko, mimi naenda kuishi huko. Nyumba hii anakwambia tuuze tu nyumba kwa sababu yule mdadako mwanamke ataolewa. Tungekuwa tofauti ndugu yangu. Kiko wapi? Mwanamke haeleweki. Mwanamke anashinda hata kutema mate. Kama hivyo kitu kishaingia kimekatikia. Ai, mume wangu mimi yule dadako simpendi. Muone ule mchogo, ile migoko. Dada kakauka yule. Yaani mimi ndo nataka hivyo. Na akishanichukia miezi 9 ndi anatoa kitu. Shangazi mtupu, pua shangazi, mdomo shangazi, kila kitu shangazi. Mimi ndio hicho ninachokitaka. Mwanamke huyu hapa, yule tasa hana kizazi. Huyu hapa mwanamke. Huyu atajua kukufanyia kila kitu kakaangu. Shoga yangu karibu sana. Karibu ifi yangu, nakupenda bure. Sawa.
Sawa. Nashukuru wifi yangu. Asante mume wangu. Labda nikuahidi tu kitu wifi yangu. Kakako nitamtunza na nitampa furaha.
Umeona? Alikuwa acheki huyu. Kakaangu, umeona alivyokuwa na furaha? Utaanza kunawili sasa hivi ile lugha itakutoka. Sasa hivi utakuwa unaongea Chandi nakupenda. Chandi nataka maji ya kuoga. Yaani unakuwa unaongea ile lafuzi nzuri. Sio unakuwa mwanamke anashinda hata kukuelewesha, anashinda hata kukutunza. Mwanaume kama mtoto alitaka kufanya, alitakiwa kufanya kama mtoto. Sasa hapo ndugu yangu, umezaliwa upya. Mimi sina shida. Shoga yangu, mimi nadhani unajua vizuri. Mimi ndo wifi yako. Hapa ndo nyumbani, karibu. Umeona shoga yangu, banda la kuku hilo hapo. Ukihitaji kuku mumeo hayupo niambie mimi, haina shida. Namuita Msindo hapa anakuja kumchinja. Ah, Msindo hayupo, Mpemba huyu hapa anakuja kuchinja. Ukiona kitanda kinakubana kile iki hapa kafunge. Nenda kalalie. Jiko hilo hapo, vyombo hivyo hapo, furu kujiachia nyumba ya kwako. Mimi ndo wifi yako, nimekuchagua, ninakupenda roho yangu. Yule mwanamke toka kwa nimetupa jongoo na mti wake. Wa nini mimi? Ho, anataka kutuletea shida hapa, umaskini umetanda, maisha magumu kwa ajili ya roho yake na ngozi yake. Hatutaki.
Mimi naomba niseme kitu. Sawa. Ninachomuomba Mungu, mtoto jinsi alivyokuwa mweupe, basi iwe nuru katika mji wetu. Umeona? Yaani mji upendeze, mji una amani, mji una baraka, mji una mafanikio. Umeona? Wala mimi naamini sio kama mtoto alivyokiondoka alivyokuwa mweusi nkosi mtupu, kila siku mara tunaona ilizi, mara tunivunjiwa nazi. Lakini mimi nategemea huyu. Hii sasa hivi likao chombo kweli kweli.
Haina shida kaka. Wewe si unanijua mimi dadako na akili dumu. Ha. Shoga yangu, si unajua kusuka? Najua. Ah, utanisuka.
Bwana, hayo mambo yenu ya kusukana hayo. Mimi ngoja niende.
Aya, chonde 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 chonde. Achonde nkukaya. Achonde ulilo. Achonde paka javu chonde. Ndaja nataka kumulomba Mulungu. Mwakamboya amekuja, hatumwombe Mulungu. Nde baba daganda mela mbojewa baba bongo dogala bojawa dajewa baba daganda mela bojewa baba bongo dogala bojawa dajewa. Makamboya, ngoja kwanza tuweke hii ili Tuzungumuze mzuri. Wow. King. Sasa nimekusikia kilio chako, ndawa nitakufanya hadi takupa havijidawa kidogo hatawa uende ukamwelekeano yule mwanamume habasi hataidaba hatawa.
Mimi nataka nisikize mimi tu, asimsikize mtu mwingine. Yaani awe hapa.
Hawawa haondoa shaka hapa umekuja kwa mkulungwa chuma hatawa mambo yataenda salama.
Aya, asante. Tola. Tola mme wangu.
Hey!
Njoo mara moja.
Za asubuhi.
Salama. Sasa hivi umeamka saa 11 kama unaingia zamu. Umefikia kukaa hapo kitako na chora chora chini kama mtoto wa kindergarten. Uwanja mchafu, jikoni hamna chai, mikuni imeletwa jana na Tola. Sasa uliamkia nini mapema?
Eh? Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Unataka nirudie?
He? Makubwa leo. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wifi. Kwa hiyo ngoja nikuulize swali Chandi. Kwa hiyo wewe mwenzangu unakula vidole vya Tola. Unamtafuna Tola sasa hivi huli.
Ha? Sasa wewe ulivyoamka mapema ulikuwa unataka kufanya kazi gani? Eh? Au nimeletwa humu ndani mimi nimepigwa nembo nikija tu naingia jikoni nafanya kazi, si unafanya mimi nimeletwa kwa ajili ya Tola, si ndio ulivyosema? Eh, sijaletwa kwa ajili yako. Kama ulikuwa unataka naye kupanga zamu ungetafuta mji wako huko ukaenda kupangia zamu watu wenzio huko, sio mimi. Eh, tafuta ufagio hapa ufagie, pakae safi mgeni akitokea ghafla aibu. Huku jikoni mikuni yupo kibao. Koleza moto tunywe chai.
Wewe si mke wake lakini.
Ndio mimi.
Sasa unaniambia mimi kweli wifi yako mimi ndo wifi.
We kelele we, mimi sio bi majivu laloondoka. Mlikuwa mnamgeuza huku jikoni dada jiko. Akiamka asubuhi tayari kashaingia jikoni, kakubandikieni chai, kakuwekeni sijui nini, sio mimi. Samani, unataka nikirudi nyumbani kwetu aniulize ulikuwa umeolewa au unaenda kunyonywa damu?
Haya, haina shida wifi yangu. Bosi, nimekuelewa. Nitafanya kazi zote, nitafagia, nitapiga deki, nitafanya kazi zote mimi, bosi wangu.
Nataka ufagie hapo, fagie hapo. Vipi, mbona unajifungia ndani kama utumbo?
Anna. Nilivyokuwa namalizia kukunja nguo zile ulizo kunipa nikunje zile. Sasa ndo nikawa namalizia.
Sasa nimeamka hata sipaelewi hapa nje. Dadako mwenyewe si kaondoka kaenda kupuyanga wapi huko anajua mwenyewe. Na mimi leo unajua sijaamka vizuri. Basi nisaidie kusafisha chooni. Kudekideki tu hapo chooni nisaidie.
Wewe mpuuzi mkubwa. Yaani imefikia hatua unatupanda kichwani sisi yote. Wewe una akili kweli wewe?
Eh, dada po kwanza. Mbona umekuja tu kaa jini mkata kamba hata sijui umetokea wapi unakuja hapa unaanza kupiga makelele, hujui tulikuwa tunaongea nini mimi na mume wangu? Shida nini kwani?
Jamani, hivi wewe mwanamke nikuulize, ni kanga gani aliyekufundisha? Yaani mumeo akapiga deki chooni, yaani anabongoa anapiga deki kweli jamani?
Eh, ndio yule yule siku zote wewe mjui. Kakako nimwambia akadeki choo, mimi siko vizuri. Kama leo inakuuma sana unaona unaumia sana, sasa si uende wewe kadeki.
Umeamka si umeenda kutembea wapi huko sijui mwenyewe, cha maana mna ulichokifanya. Sasa mimi nifanyaje? Mimi naumwa. Shamwambia mume wangu na mume wangu kakubali. Kama unampenda mdogo wako, njia hiyo hapo ndo zile pale kade kichooni.
Lakini dada, eh? Kwani mimi naona kuna sababu tu mnavyokaa kulumbana hivi, eh? Mnawapa watu tu faida za bure tu, eh? Kwani mimi nitavochukua maji na sabuni kwenda kupiga deki chooni kule, eh? Nitakatika mkono?
Hapo.
Ama nitavochukua hayo maji na sabuni kwenda kupiga deki, eh? Nitabadilika jinsia, nitakawa labda mtoto wa kike.
We kelele wewe. Hivyo una akili kweli wewe? Jamani.
Pili, sipendi umkomeshe mume wangu. Si unanielewa? Wa kumkomesha mume wangu ni mimi peke yake. Mimi ndo nitaamua nini afanye, nini asifanye. Na siku zote unaambiwa ukichimba shimo uwe unafikiria na kuliangalia. Sasa ukutumia akili. Umechimba shimo refu kiasi kwamba ikitokea bahati mbaya ukitumbukia huwezi kutoka, msaada hakuna, ndo kilichokutokea sasa wewe.
Koma, ishia hapo hapo. Hayo maneno yako ya shombo ya kunya sio kwangu, sawa eh? Usifikiri na kuogopa na kuheshimu. Nitakutia makofi, nitakubadilisha rangi mbwa wewe.
Usinitishe. Wewe umetimia viungo vyote mwanamke kabisa umesimama. Ah, nipige. Si niko mbele yako, nipige. Huyo huyo bimajivu wenu mwenye miguu kaa kuni za nyongeza ndio mnampelekesha kaga libovu, sio mimi wewe. Subutu, nipige sasa, niko mbele yako. Unashindwa nini? Aya, na wewe changanya kwa watu chooni. Nyie vipi nyie wa shamba nini?
Lo, linakwenda jamani, mdogo wangu. Lo, maskini mdogo wangu, nimeumbuka mimi jamani.
Mpe lifti.
Aha, we Tola. Hivi Tola, maamuzi uliochukua umetumia akili au umetumia hisia? Isije kuwa mahala pa kutumia akili ukatumia hisia, itakukosti baadaye. Umenielewa? Kama umemfuata ule kibongo wako ambaye ni dada yako asiyekuwa na akili, dunga embe limekaa nyumbani, halina bwana, halina nini, wewe ukalifuatisha maneno yake, ukamwona yule ni mbaya. Bwana we, usije ukanilaumu baadaye na ukaniomba ushauri mimi.
Kwani wewe umetumwa eh? Huyu Sakina huyo ndio umeongea naye? Ameona kutumia wewe uje kumuomba msamaha. Naomba unisikilize vizuri. Umenielewa? Mimi si mwanaume mjinga. Alafu mimi nina akili. Hiki nilichokuja kukiamua hiki, mimi ndo ni akili yangu. Umeona? Ndio niliamua mimi. Sasa wewe kama umekaa na mjinga mwenzio mkishauriana, maana wewe unajikuta wewe ndo angaza, ni unajikuta wewe mama wa ushauri. Usikute mwenyewe ndo yako ni kushinda. Alafu unajikuta kimbele mbele unikuja Tola sijui nini, wewe sijui nini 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 nini. Hayo maamuzi nimeamua kwa akili yangu, hakuna rofa yoyote aliyekuja kunishauri mimi kuja kumwacha huyu Sakina huyu. Sijui umenielewa?
Ni sawa. Mimi niwe nimetumwa, niwe sijatumwa, ila cha kuambia hutowahi kumpata mwanamke kama Sakina. Mwanamke mtulivu, mwanamke mwenye vigezo vyote, mwanamke msikivu, mpole, mnyenyekevu, mwenye mapenzi kila aina, asiyejua kurudisha baya kwa mtu, hata mseme vipi.
Wewe nisikilize vizuri ujue. Maana wewe toka umefika hapa una kazi ya kumtetea mchawi yule. Eh? Mimi kilichosababisha mimi nimwache yule, yule alikawa mchawi. Mimi siku zote dada yangu namuona nuksi, namuona nzandiki, namuona ngombanishi mimi na mke wangu. Kumbe mke wangu wewe ndio alikuwa mchawi namba moja. Eh? Na maamuzi nilikoamua mimi silibadilishi na sitakuja kuyabadilisha. Eh? Siwezi kukaa na mchawi ndani. Na vyovyote ilivyokawa, kwa sababu yule shoga yako alivyokawa mchawi na wewe utakawa mchawi. Kwa sababu nikawa na mchawi na yeye si mchawi.
Na haya maamuzi niliyokuamua mimi ndio nipo sahihi. Siwezi kukana mchawi ndani mwangu mimi. Chilipu wala chali hambi, mwanamke alikawa yeye tu. Unakuja hapa unampamba pamba na maneno mazuri. Atakubali hivyo mwanaume kama tikawa mjinga. Lakini mwanamume mjanja kama mimi, naitwa Tola wa Tola nga mtoto na mbadala. Nenda Ntola kaulize pale utaambiwa. Mnakuja na uchawi wenu wa kitoto, mnakuja kunilogaloga mimi. Mimi silogeki.
Lakini nataka kukuambia usiache mbachao kwa msala upitao. Ila kumbuka leo tulivyokutana hapa utakuja kunikumbuka.
Wewe usinichanganye akili yangu, nikumbuke. Ani kwa baba taifa yule mpaka nikumbuke. Pote ya pote. Tena munipishe.
Dr. Chuma. Lile swala lilokuja kipindi kile limeenda vizuri kabisa.